E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Fredymastory, matumaini yangu huko salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii tupo hapa kujuza zile update ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. E bwana, issue nzima leo hii bwana, Harmonize bwana ameweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonesha mapesa ambayo ameweza kuyaruna katika kitanda chake. Wewe unachukuliaje?
Swala kama hilo nazungumzia kwamba ni kupambana kwa sababu yani unaweza ukasema labda mtu msanii labda hana pesa kwa jinsi mambo yake jinsi anavyoendesha, lakini kumsemea msanii Harmonize ana hela sana, hela anazo na bado anaendelea kupambana ili afike malengo mbali mbali na zaidi.
Ni kweli bwana, Harmonize leo hii ameweza kuonesha mahela, inaonyesha kwamba anawajaribu kuonesha utajiri wake, waweze kujua basi mafansi wake, watu wote wanaomfuatilia Harmonize, Konde Boy, Rajabu Bilkali, Mwiketi Chakonde, waweze kujua kwamba mziki bwana una pesa, waweze kufahamu kwamba kazi anayoifanya Harmonize sio kazi ya kitoto, kwamba mziki unamuingizia pesa ndefu sana Harmonize. For this time inabidi kuonesha pesa. Sasa watu wengi wamekuwa wamechukulia kwamba sakata hilo hapo kwamba Harmonize anapenda kiki, kwamba kwa nini anaonesha hela katika mitandao ya kijamii, mbona wengi wao wana pesa lakini wataki kuonyesha. Unachukuliaje kwamba hili swala kwamba ni kiki ama ni?
Hiyo ni kitu cha ukweli kwa sababu mziki una hela sana, ndio maana anafanya hivyo. Mimi naona anafanya hivyo kwa sababu hata kwa jamii mbalimbali wamuone uhalisia wake na wenyewe wapambane, wajue kwamba mziki una hela, sio kwamba unaingia kwenye mziki. Kuna wengine tetesi zingine nasikia kwamba watu wanasema mziki hauna hela, mziki haulipi, ila mziki bwana kiukweli unalipa. Ndo kama hivyo Harmonize unavyomuona anazidi kupambana na kufika malengo anavyohitaji. Kwa hiyo vijana wa mitaani mbalimbali, sehemu mbalimbali, natakiwa tupambane na mziki. Mziki unalipa bwana, mziki ni ajira.
Bwana, mambo ndo kama hivyo bwana, mambo yamekuwa ni moto. Harmonize anajaribu kuonesha jamii nzima kwamba yeye bwana kupitia mziki wake unazidi kumuingizia pesa ndefu sana. Hivyo basi jambo hilo ameweza kulifanya tu sio kwamba kujionyesha kwamba na pesa ndefu, ili mradi kuonesha kwamba mziki una kipaji. Mziki ni kipaji na mziki una pesa. Ni mtazamo wako tupia maoni sehemu ya section inaongea mtazamo gani? Then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.